Tuliza suala, innamal bai'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama. Makusudiwa kwamba bei na riba lengo lake ni moya. Afanyao riba ataka faida na afanyao bei ataka, ndo maana aya bei ni mfano kwa katika malengo, manake afanyao riba hana lengo lingine na afanyao biashara hana lengo lingine. Wewe waulize wafanyaji biashara wote lengo lao ni, wafanyaji biashara wote lengo lao ni nini? Jamaa mko na mimi, lengo lao ni moja, nao ni nini? Faida. Biashara isokuwa na faida. Naam. Haya, imefika. Mwenyezi Mungu akubarikie. Imetakabadhiwa mbele za watu, imetakabadhiwa mbele za watu. Inshallah Mwenyezi Mungu awatakabalie. Ameleta khitma hii niletwa msikitini hapa. Naombea ishafika hapa mahali, imefika mahali pake inshallah. Sasa Mwenyezi Mungu akatuambia wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Bei akaihalalisha, lakini riba akaiharamisha. Kwa nini? Kwa sababu bei hulazim, bei hakuna nunua kwa shida, hununua kwa kutaka. Lakini riba utafanyishwa kwa ajili ya dhiki. Ulikuwa na dhiki mpaka kwenda kwa, manake riba haiji ila kwa kukopeshana, na mtu kawaida hakopeshi ila akiwa. Leo ulimwengu wa sasa tu watu wapenda kukopa, lakini kukopesha ilikuwa mtu hakopeshi ila kuwa ana shida yoyote. Anizao mimi lau ukamuuliza wakumbuka babako kwenda kukopesha, atakwambia hakumbuki. Ahmad, wakumbuka babako kukopesha? Ilikuwa kukopesha jamani ni kitu very hard, ni kizito sana, mtu anaona kujivua mai ya uso. Sasa mtu miskini hawezi kukopesha mpaka akaja, alafu na wewe yulake umwandikize na nini na gharama yulake, umemwongezea mizigo. Kwanza haya ile miskini ameiondosha, pili na mzigo, ndio Mwenyezi Mungu akaiharamisha. Lakini huyu ametupa mfano kwa yeye ana mali. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si dhalimu, wama Allahu bidhallamil lilabid. Huyu hawa wamewapa senti, hawa wamewapa akili. Mtu aweza kuwa na senti lakini hajui namna ya kuzifanya nini. Wallahi kuna matajiri ukimuuliza tupe zile strategies za wewe mpaka ulipokuwa tajiri hazijui. Hakuna hao. Hakuna. Watel umpe milioni 1 mwambie nizalishie, hayui. Na tajiri na pengine bilionia. Sasa Mwenyezi Mungu kuna watu amewapa utajiri lakini hakuwapa mpangilio wa kuweza kuzizalisha zile. Na kuna watu Mungu amewapa akili za kuzalisha pesa, hakuwapa. Kaambia wewe toa ulonacho na wewe toa ulonacho ili maisha yafanye nini? Maana Mungu angekupa wewe akili ni yako na senti zako, jeuri ingezidi. Umenifahamu? Wengine hawana akili ya kuinvest, wana akili ya kujepa. Mahodari sana kwa kujepa. Sasa huyu akaagana na bwana boss, mi nipe milioni 1 nifanyie kazi, nipe. Mimi takupa 1.5. Mimi na hakika ile nikiifanyia kazi nitaizalisha 1.10. Nikikupa 1.5 sijakosa 500,000 mimi nitapata. Ni haba? Jamani, ni haba? Umefahamu? Mimi ile pengine ile 1 million mimi naweza kuizalisha ikaza 2 million. Milioni 1 mimi nikikupa nusu milioni nimekosa kitu? Mimi nimepata 500,000 nimekosa kitu? Je, ni riba? Lakini mimi sina senti. Lakini mimi ndo nilotoa kauli kwa mwenye, tufahamiane vizuri. Mimi sina senti, lakini mimi ndo nilotoa senti, nilotoa kauli kwa mwenye senti akanambia ikiwa namna hiyo, bismillah. Je, hii yaitwa ni riba? Hii haitwi ni riba, si riba. Riba ni mwenye senti anishartize, mimi nitakupa, lakini ukiniregeshea nga Usiniregeshe wali mkavu, ngao tena mtuzi. Mwingine hata kina mtuzi tu na kitoweo, mwingine hata kina kitoweo tu wete na furuti furuti, wakana amruhu furuta, takana furuti furuti huko. Hapo ndipo riba, hapo ndipo hapatakiwi. Lakini la, we tupe, mimi sitazifanyia kazi, na mimi nakuahidi insha Allah taala hii Ramadhani ya wewe nitakuregeshea 100,000, 1,100,000. Sasa maneno ni maneno tu. Hiyo 1,000,000 yako kuipata nkazi. Je, ile 500,000 ni deni itakuwa kwake? Naam. Si mimi mwenyewe nimekwambia bana, mimi nipe, mimi nimekuahidi nitakupa 1,100,500. Mimi nimekuahidi nitakupa 1,100,500. Khalas, yani yeye amejitweka jukumu ambalo wewe hukumpa. Ni dhamana yake ile akuregeshe kivyo vote. Sasa atafute, lakini usiwaamini watu hao. Huya kwako akakwambia lugha hiyo, akaya kwako akamwambia hiyo, akamtoka mwingine akamwambia hiyo, kishtuka ukasikia kila fulani, hata mimi, hata mimi. Mtu ulimwenguni akwambia mtu mpe 1,000,000, akwambia mimi nitakuletea 1,500,000. Utazitoa wapi wewe? Shati wafanya kazi yake na fulani. Tuko. Lakini masala kuwa ni riba si riba. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Ahsantum.